Walimaji na wachuuzi wa pato ndogo wa chakula na vifaa vingine pa Uvira wanakuwa katika hofu siku hizi kutokana na namna gani hawapate wateja toka hapa na pale kama hapo kale. Kukatika kwa barabara ya taifa nambari 5 Bukavu Uvira kutokana na mafuriko ya maji ya mvua ya siku za nyuma inakuwa ikipelekea raia hasa wale wachuuzi na walimaji kujikuta katika magumu. Kwa siku hizi katika tarafa ya Uvira na pia pa Bukavu hali ya uchukuzi inakuwa ikizorota. Pia wanaotekeleza kazi ya uchuuzi wa pato ndogo hawapate wateja. Wengi kati ya raia wanaojihusisha na kazi ya mlimo wa muhogo, mahindi, viazi, maharagi, mchele, kalanga na vifaa vingine wanajikuta kukabiliwa na matatizo kiasi kutokana na namna gani hawapate wateja. Sehemu za uko Runingu kunako mbali wa kilomita 110 na mji wa Bukavu na kunako kilomita 20 na mji wa Uvira, hali inaonekana kuwa mbaya. Wachuuzi wa matunda nao wanajikuta kukabiliwa na ukosefu kutokana na namna gani siku kwa siku watu hawasafiri, na wakati watu walikuwa wakisafiri hapo kale walikuwa wakipata fursa ya kupata wateja.
Mashamba za mihogo, za migomba na zingine kadhalika. Mimi niko mtu wa Moyen Plateau, inaharibika sana, watu wanaingia mjaa sana. Tunapenda hata barabara inaharibika Runingu veri Katobo hadi Marungu inaharibika, inapaswa kujengwa, inapaswa kutengenezwa na maoni na gouvernement yetu. Barabara tena connexion ya plaine na Moyen Plateau na Haut Plateau iwe pamoja tena.
Usaidizi tu kwa bamama na usaidizi kukilalo, ndio tunateswa sana na kilalo na kuteswa juu ya corona tu.
Zote tunaviuza. Tulikuwa tunauza 9,000, tunaosha 8,000, 7,500. Lakini wakishafikisha mihindi.
Napanda sana bei, tulikuwa tukilipa 2,000 kutoka Uvira hadi hapa sokoni ya Runingu, lakini kwa sasa hivi tunaanza kulipa 4,000 hadi 5,000 kwa kutoka Uvira hadi Runingu, na kwa kurudi ni hivyo, na hiyo inaleta tatizo sana kwa sisi wachuruzi. Unakuta unapochuruza basi mbili tatu, na ile faida inaishia kwenye tike ya kulipa gari aidha moto.
Kutokana na maafa ya maji ya mvua iliyoripotiwa pa Uvira siku zilizopita, pa Uvira vifaa vyote vinavyosaidia raia kupata maji toka shirika la Regideso vimeharibika kiasi. Katika bonde la mto Ruzizi, Sange na Luvungi, raia wanatumia maji isiyokuwa safi toka ziwa, jambo ambalo laweza kuwapelekea kupatwa na maradhi ya mikono michafu au magonjwa ya kolera. Tangu tarehe 16 kuamkia tarehe 17, merija ama tio ya shirika la Regideso imeharibika. Pia nguzo ya moto wa umeme toka SNEL nayo iliweza kuanguka. Hayo yote yanakuwa matokeo ya mvua iliyonyesha na kupelekea mafuriko ya maji ya mvua kuweza kupeleka nyumba na vifaa kadhaa pa Uvira.